Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Dodoma inamshikilia Bwana Simon Mapunda Jumbe mwenye umri wa miaka 43, mwanaume mkazi wa eneo la Kisasa jijini Dodoma, anayejishughulisha na kazi za fundi ujenzi kwa kosa la kujifanya afisa wa TAKUKURU kinyume na kifungu cha 36 cha sheria ya kuzuia kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2018. Ndugu waandishi wa habari, mara kadhaa tumewaasa wakazi wa Dodoma kuwakataa na kutoa taarifa za matapeli au watu wanaojiita maafisa wa TAKUKURU ambao wamekuwa wakichafua taasisi yetu kwa vitendo vyao ambavyo ni kinyume na maadili ya utendaji wa TAKUKURU. Katikati ya mwezi Aprili mwaka huu tulipokea taarifa kwamba mtuhumiwa Bwana Jumbe anajiita afisa wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma, yaani ofisi hii, na kwamba amekuwa na tabia ya kuwalaghai watu na kuwadai fedha akisingizia kwamba atawasaidia kupata ajira ndani ya TAKUKURU na ofisi zingine za serikali. Ndugu waandishi wa habari, ufuatiliaji wetu umeonyesha kwamba mtuhumiwa alimwahidi kaka wa mtoa wetu kazi ya udereva ndani ya TAKUKURU, na baada ya mtu huyo kumweleza kwamba hana leseni ya udereva daraja C, ndipo mtuhumiwa akataka apewe shilingi 350,000, 350,000 ili amsaidie kupata leseni hiyo. Yaani alimwagiza kwamba bwana, wewe ukija mimi nitakusaidia kupata hiyo kazi ya udereva. Huyu bwana tena, huyo kaka akamuita ndugu yake kwa Dar es Salaam, akamwambia tena ufanye uje haraka, uje kwa ndege kabisa, ni haraka kufika hapa. Anambia bwana, huna leseni class C, kwa hiyo nipatie 350,000. Kwa hiyo bwana akatoa taarifa kwetu hao. Baada ya kupokea taarifa hii, na sisi tukaweka mtego na kumnasa mtuhumiwa akiwa eneo la Kisasa jijini Dodoma tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu. Awali mtuhumiwa alimweleza mtoa taarifa wetu kwamba TAKUKURU imetangaza nafasi 8 za ajira ya madereva na kwamba kwa kuwa nafasi 4 zimeshachukuliwa, yeye atamsaidia mdogo wake kupata nafasi moja katika nafasi zile ambazo zimesalia. Aidha, baada ya hapo tuliendelea na uchunguzi na kubaini kwamba mtuhumiwa alishawahi kujiita afisa wa TAKUKURU Chamwino Ikulu na kumtapeli rafiki wake wa kike ambaye alimtumia shilingi 214,000 ili amsaidie dada yake kupata ajira serikalini. Yaani ana girlfriend wake naye akampiga. Fedha hizo zilikuwa kwa ajili ya mafaili na sare za kazi. Ufuatiliaji zaidi ukatuwezesha kubaini pia kijana mwingine, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, ambaye yeye na baba yake kwa pamoja wametapeliwa na Bwana Jumbe ambaye safari hii alijiita tena ni afisa TAKUKURU wa Chamwino Ikulu. Jumla ya shilingi 2,452,500. Fedha hizi zilitolewa ili awasaidie kumwezesha mwanafunzi huyo wa UDOM kupata ajira kama msaidizi wa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Mtuhumiwa alidai kupatiwa fedha hizo alizokuwa analipwa kidogo kidogo na kwamba zilikuwa ni kwa ajili ya gharama mbalimbali zikiwemo gharama za kufungua akaunti ya kupokelea mshahara, sare za kazi, silaha na mafunzo ya kuitumia, matumizi wakati wa mafunzo, ukarabati wa nyumba atakayoishi akianza kazi, tiketi ya ndege ya wazazi wake kwenda Dar es Salaam kushuhudia akiapishwa, pamoja na kusafisha gari atakalotumia kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU mkoa wa Dodoma tuendelea na uchunguzi dhidi ya mtajwa ambaye tumebaini pia kwamba huwa anapokea fedha hizo za utapeli kwa njia ya simu au fedha taslim, na hatua stahiki zitachukuliwa baada ya uchunguzi kukamilika. Kwa kuwa uchunguzi wetu umebaini kuwa mtuhumiwa amekuwa akifanya utapeli wa aina hii katika maeneo mengi na kwa kutumia mbinu mbalimbali, ni vyema umma wa Tanzania ukamwona na kumtambua sura yake ili asiendelee kuwatapeli watu wengine. Karibu. Angalia kule. Ili asiendelee kuwatapeli watu wengine, lakini pia ni fursa kwa wale wote waliowahi kutapeliwa na huyu bwana kuwasilisha taarifa hizo TAKUKURU mkoa wa Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, nachukua fursa hii kuwashukuru wote.
Ambao walitupa ushirikiano uliowezesha kumkamata mtuhumiwa huyu, na tunazidi kuwasihi kukataa kuibiwa au kutapeliwa, na kamwe tusikae kimya, bali tutoe taarifa ili hatua zichukuliwe. Tunapenda kuwakumbusha tena na tena kwamba TAKUKURU haifanyi biashara. Hakuna malipo yoyote ambayo mwananchi anapaswa kuyalipa kwa afisa TAKUKURU wakati akihudumiwa. Huduma zetu ni bure. Wakati huo huo, TAKUKURU mkoa wa Dodoma imewafikisha katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma na kuwafungulia shauri la jinai namba 80 la mwaka 2020 watu watatu ambao ni Bwana Chizenga Masagasi Chimya, huyu ana miaka 56, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Muungano wilaya ya Chamwino, na Bwana Salehe Winston Chagulula ana umri wa miaka 45, huyu ni mwenyekiti wa kijiji cha Muungano wilaya ya Chamwino, kwa makosa ya kuomba na kupokea hongo ya shilingi 70,000 ili waweze kuhamisha lalamiko la mtoa taarifa kwenda polisi kwa hatua zaidi. Watatu ni Bwana Jonas Ivan Nganje ana miaka 48, ambaye yeye ni mwenyekiti wa kitongoji cha Iyoyo kilichopo katika kijiji cha Muungano wilaya ya Chamwino, naye alifikishwa mahakamani kwa kushawishi shilingi 25,000 kutoka kwa mtaarifa huyo huyo ili aitishe baraza la kitongoji kwa lengo la kusikiliza lalamiko lake. Kwa hiyo mtoa taarifa wetu alianza kule katika ngazi ya kitongoji, wakamtaka rushwa, akaenda katika ngazi ya kijiji, wakaendelea kumtaka rushwa. Makosa yote hayo ni kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria ya kuzuia kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2018. Ndugu waandishi habari, katika kuendelea kutekeleza agizo la serikali la kufuatilia madeni ya vyama vya ushirika kwa kipindi cha Aprili 2020, TAKUKURU mkoa wa Dodoma imefanikiwa kurejesha shilingi milioni 57,566,232 na senti 50 kutoka kwa viongozi na wanachama 41 wa vyama 6 vya akiba na kukopa SACCOS waliokuwa wakidaiwa kwa muda mrefu. Takwimu hizo hadi sasa TAKUKURU mkoa wa Dodoma tumeokoa jumla ya shilingi milioni 194, na wiki ijayo kwa kushauriana na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika tutakabidhi fedha hizo kwa SACCOS husika zinazo zile ambazo kwa sasa hazina uongozi ambao unatambulika au uongozi wao umeondolewa, hizo tutapata maelekezo kutoka kwa mrajisi kwamba hizo fedha ziende wapi. Ndugu waandishi habari, katika hatua nyingine tulipokea taarifa za matumizi mabaya ya fedha za ujenzi wa jengo la ofisi ya mtendaji kata ya Mnadani hapa jijini Dodoma, ambapo uchunguzi wetu ukabaini kwamba baadhi ya vifaa vikiwemo mabati na madirisha vilinunuliwa lakini havikufikishwa katika eneo la ujenzi na hivyo kusababisha ujenzi wa jengo hilo kutokamilika kwa kiwango kinachostahili. Na ufuatiliaji wetu umetuwezesha kuwabana watu wawili, aliyekuwa mtendaji wa kata hiyo na fundi wa hilo jengo, ambao kwa pamoja wamerejesha kiasi cha shilingi milioni 5,200,000 ambazo tutazikabidhi katika ofisi ya mkurugenzi wa jiji ili zitumike kukamilisha ujenzi huo. Hizi fedha ndo zile ambazo za vile vifaa ambavyo vilichepushwa. Pia katika kufuatilia vitendo vya rushwa kwenye chaguzi mbalimbali, tunapenda kuwakumbusha wanachama wa chama cha walimu CWT ambao wanaendelea na chaguzi zao hapa mkoani Dodoma kujiepusha na vitendo vya rushwa, na kwamba tutaendelea kufuatilia chaguzi hizo na kuwahoji na kuwachukulia hatua stahiki wale wote watakaothibitika kujihusisha na vitendo vya rushwa bila kujali nafasi zao. Cha msingi ni wote wanatakiwa kuzingatia mwongozo au miongozo na taratibu za chama hicho na nchi katika chaguzi hizo na kujiepusha na vitendo vya rushwa. Hii ni pamoja na wale wote wanaohojiwa na TAKUKURU, tunawataka kuacha mara moja tabia ya kutoa taarifa za chunguzi zetu, kwani hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria na hatua stahiki zitachukuliwa kwa wote watakaobainika. Ni wito wetu kwa wananchi kuendelea kutupa ushirikiano na kuzingatia maelekezo ya serikali katika kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa korona kwa kutotumia rushwa kama kishawishi cha kuwezesha kuenenda kinyume na miongozo iliyotolewa na serikali. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.